Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mashabiki wa klabu ya Yanga wameendelea kuwa na furaha mara baada ya klabu yao kuweza kuchukua kombe la FA ambapo iliweza kuifunga klabu ya Azam bao 1-0. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kukosekana kwa mchezaji Fiston Mayele katika mchezo huo muhimu ambao wengi walidai kwamba kwa kukosekana mchezaji huyo huenda klabu ya Yanga ikaweza kupoteza ushindi dhidi ya klabu ya Azam. Lakini kubwa zaidi, Musonda aliweza kuipa ushindi bao 1 klabu hiyo na kuweza kuifanya kuwa mabingwa kwa mara ya pili mfululizo huku akiendelea kutetea taji lao la kombe la FA. Sasa leo hii kumekuwa na taarifa kuhusiana na mchezaji Fiston Mayele kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya yeye kuweza kuelekea nchini kwao Kongo kwa ajili ya majukumu ya kuitumikia klabu au timu ya taifa. Sasa kocha Nabi ameweza kufunguka mazito kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo. Nabi ameweza kufunguka na kusema kwamba ni kweli kuna timu za kutoka Uarabuni zimeendelea kuleta madau au kuleta kiasi cha pesa mezani pamoja na maombi ya kuhitaji kumchukua mchezaji huyo, lakini klabu ya Yanga imeamua kuweza kuyapuuza maombi hayo na